Kuonana nao wala kutegemea kupiga nao story.
Wewe ni baba wa familia ya watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watatu. Wote wa kike?
Wawili wa kike, mmoja wa kiume.
Kuna mmoja amefuata njia yako?
Sijaona kama kuna mmoja amefuata, lakini kuna mmoja ambaye ni hakuwahi kukosa katika pambano hata moja. Tangu ananyonya mpaka alipofikia sasa ana miaka 8 hakuwahi kukosa. Na ni mtu ambaye ukimkosesha tu kwenda kwenye pambano ujue mnagombana, kisilani kikubwa, na hakuna bondia hapa asemjua Tanzania.
Okay.
Na ni huyo nahisi hata nikiwa sometime nikiwa gym yeye niko naye. Naye ndo anakuwa timekeeper wangu. Kushika saa yani hapa hapa unajua.
Okay. Lakini wengine wote wamesema wana taki njia yako.
Hawataki habari za mazoezi kwanza. Lakini huyo yani sijajua kama yeye yani atakuwa labda si atataka kupigana au lakini nadhani hataki kupigana, sema tu ananisupport baba.
Support mzee. Wakati unaanza hukuwa unapata support ya wazazi mpaka pale wazazi walipoona tayari kuna mwanga umeonekana. Sasa hivi ni baba wa watoto watatu. Uko tayari kuwasupport watoto wako kwenye chochote ambacho wao wanakihitaji kukifanya, ama na wewe utakuwa ni ile kwamba msifanye bwana hivi, fanya hiki ninachokitaka mimi?
Kiukweli mimi kama mzazi siwezi kumpangia mwanangu afanye jambo gani. Jambo lolote ambalo kwake yeye najifunza kwanza kwa mambo mengi sana ambayo nilipitia mimi, vikwazo vingi. Kwa hiyo nataka hata familia yangu mimi nisiitie katika vikwazo. Kitu ambacho yeye atajaribu kuniletea, atahitaji msaada wangu, mimi nitasupport. Haina mchezo wowote ambao anahitaji. Isiwe sio kwa sababu mimi nimepigana ngumi na yeye apigane ngumi. Hapana. Yaani chochote atachoniambia hiki baba mimi nataka nifanye. Nitamwambia haina shida, wewe fanya tu, mimi nitakusupport asilimia zote.
Okay. Tushawahi kwenda kwa mganga? Sisi Waswahili bwana.
Mganga nishai kwenda, lakini sio kwa mambo yangu mengine.
Masuala ya boxing sasa haya. Kaenda kaambiwa huyu kachukue mchanga wake wa gym uje nao hapa.
Kiukweli mimi sikuaminigi kwanza. Kitu ambacho sipendi waganga ni kitu ambacho sikwenda, lakini katika uongozi wangu hapo nyuma sana waliniletea mganga, sijui. Nilikuwa nacheza mechi moja na Malawi.
Okay.
Kwa hiyo sasa yule mganga kawa ameniambia kwamba hapa sikiliza, 600,000 sijui laki ngapi, lakini nilikuwa sitoi mimi.
Management.
Ehe, hapo zamani tu watu tu wenyewe masela tukiwa nao. Wakaniletea kutibu, unacheza na Malawi sijui unafanyaje, kuna vitu kanivishavisha sijui katika mikono sijui wapi. Hapa yule ukimpiga lazima achanike. Na unashinda amalize ile fight. Nikamwambia basi sawa, mwenyewe na nisha uhakika kabisa na nguvu za mganga.
Kuna leo panachimbika leo.
Da live pale. Raundi ya kwanza imepigwa fight ngumu pande zote. Kasema huyu mganga anafanya kazi gani sasa? Na yeye yupo. Sasa mganga huyu mimi mbona anapata ugumu sana wakati upo chini huko.
Ishi.
Kwa nini sasa usifanye fight ikaisha mapema? Raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu, raundi ya saba napata cutting. Midamu kibao.
Wewe ndo unachanika.
Kaanza kumtukana mganga kimoyomoyo pale nipo kwenye ringi.
Pako unamaliza ringi na mtukana mganga.
Yaani pale nikaona da, wewe mganga wewe. Yaani hiyo cutting bwana nimepata mimi. Lakini bahati nzuri ile fight nilishinda raundi ya 9, maana tulikuwa tunacheza raundi 10.
Okay.
Raundi ya 9 nikashinda. Lakini tangu pale nitoke sikuwahi kusikia habari za mganga, sitaki kusikia habari za mganga, sitaki kusikia habari za kila aina yoyote inayohusiana na ushirikina.
Kwa sababu mimi sitaki hizi habari.
Sitaki chochote kwa sababu wewe umenifanyia vitu ambavyo umesema mimi naenda kumpiga mtu anachanika, damu zenu nimetoka mimi, umeniambia sijui nashinda raundi ya 3, nimekuja kushinda raundi ya 9, lakini kwa uwezo wangu sio kwa uwezo wako, ina maana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeona vya uongo. Kwa hivyo sasa kwa miaka mingi sana sikuwahi kutumia habari za mganga.
Okay.
Ni kitu ambacho labda Niende tu msikitini kuomba, niombe labda ngatoe sadaka zangu sehemu fulani kwa watoto ambao hawajiwezi, nipate dua zao.
Dua zile.
Ndio vitu ambavyo kwa sasa hivi ndo navyovifanya.
Unavifanya.
Lakini siwezi kukesha mimi eti nikakaa eti ni ndio maana nakuta muda mwingi nafanya mazoezi kwa sababu mazoezi.
Ushawahi kwenda kwa mganga? Sisi Waswahili bwana.
Mganga nishai kwenda, lakini sio kwa mambo yangu mengine.
Masuala ya boxing sasa haya. Kaenda kaambiwa na huyu kachukue mchanga wake wa gym uje nao hapa.
Kiukweli mimi sikuaminigi kwanza. Kitu ambacho sipendi waganga ni kitu ambacho sikwenda, lakini katika uongozi wangu hapo nyuma sana waliniletea mganga, sijui. Nilikuwa nacheza mechi moja na Malawi.
Okay.
Kwa hiyo sasa yule mganga kawa ameniambia kwamba hapa sikiliza, 600,000 sijui laki ngapi, lakini nilikuwa sitoi mimi.
Management
Ehe, hapo zamani tu watu tu wenyewe masela tukiwa nao wakaniletea kutibu, unacheza na Malawi sijui unafanyaje, kuna vitu kanivishavisha sijui katika mikono sijui wapi. Hapa yule ukimpiga lazima achanike na unashinda amalize ile fight. Nikamwambia basi sawa, mwenyewe nisha uhakika kabisa na nguvu za mganga.
Kuna leo panachimbika leo.
Da live pale. Raundi ya kwanza imepigwa, fight ngumu pande zote. Kasema huyu mganga anafanya kazi gani sasa? Na yeye yupo. Sasa mganga huyu mimi mbona napata ugumu sana akatue upo chini huko.
Chini.
Kwa nini sasa usifanye fight ikaisha mapema? Raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu, raundi ya saba napata cutting. Midamu kibao.
Wewe ndo unachanika.
Nikaanza kumtukana mganga kimoyomoyo pale nipo kwenye ringi.
Pako unamaliza ringi na mtukana mganga.
Yaani pale nikaona da, wewe mganga wewe. Yaani hiyo cutting bwana nimepata mimi. Lakini bahati nzuri ile fight nilishinda raundi ya 9, maana tulikuwa tunacheza raundi 10.
Okay.
Raundi ya 9 nikashinda. Lakini tangu pale nitoke sikuwahi kusikia habari za mganga, sitaki kusikia habari za mganga, sitaki kusikia habari za kila aina yoyote inayohusiana na ushirikina.
Kwa sababu mimi sitaki hizi habari.
Sitaki chochote kwa sababu wewe umenifanyia vitu ambavyo umesema mimi naenda kumpiga mtu anachanika, damu zenu nimetoka mimi, umeniambia sijui nashinda raundi ya 3, nimekuja kushinda raundi ya 9, lakini kwa uwezo wangu sio kwa uwezo wako ina maana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeona vya uongo. Kwa hivi sasa kwa miaka mingi sana sikuwahi kutumia habari za mganga. Ni kitu ambacho labda niende tu msikitini kuomba, niombe labda ngatoe sadaka zangu sehemu fulani kwa watoto ambao hawajiwezi, nipate dua zao.
Dua zile.
Ndio vitu ambavyo kwa sasa hivi ndo navyovifanya.
Unavifanya.
Lakini siwezi kukesha mimi eti nikakaa eti ni ndio maana nakuta muda mwingi nafanya mazoezi kwa sababu mazoezi ni tu kwenye mazoezi. Hata ufanyaje, hata ufanyaje.
Kila kitu kinakaa sawa.
Yaani hata ufanyaje ukiwa fiti. Kwa hiyo hata mimi hata ndio maana na uhakika mimi nafanya mazoezi 100%. Sasa wewe utaniloga mimi, hata ukiniloga uchawi wako utafanya kazi?
Hawezi kufanya kazi.
Hawezi.
Nasibu, nataka kufahamu, boxing ni mchezo wa watoto wa maskini. Watu wametokea uswahilini ndio wamecheza boxing. Tafsiri ya mwanzo ilikuwa ni mchezo wa kiuni, lakini sasa hivi ni biashara. Lakini tunaona bado maboksa wengi hamjabadilisha boxing kwa biashara rasmi kwenu, kwa maana kuwa na endorsement, kwa maana kuwa na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo labda unavikuta kwa wachezaji mpira au kwa wasanii. Unadhani shida ni nini inayofanya mnashindwa kuibadilisha hii shilingi?
Naweza kusema kwamba sio mabondia wote ambao hawana hivyo vitu. Kuna baadhi ya mabondia wana hivyo vitu ambavyo wewe unazungumzia. Kwamba kuna wengine hawana watu. Mabondia wengi sana nyuma yao hakuna watu wa kuwasupport. Wengi sana ndio maana unakuta bado wapo katika hali ya ugumu mabondia kwa sababu nyuma hawana watu. Unajua ngumi ili upate ufaidike uwe na watu ambao wanakupush. Ukiwa peke yako ni kitu cha uongo sababu uchezi mechi.
Inaweza ikapita miaka umekaa tu unafanya mazoezi tu, kwa sababu uwezo wako ni wa kawaida, kwa sababu ili upate hela au upate balozi ni mtu ambaye una watu wengi, una maneno mengi, unaweza usijue ngumi, lakini tu ile kelele zako zile unawatisha watu, yani watu wanapenda yani.
Kelele nyingi, watu wanapenda.
Lakini sasa unakuta mabondia wengi wanaojua ngumi hawaongei, hawana maneno mengi, wao wanataka umletee kazi, mmepigana, amekupiga, kamaliza, anarudi zake uswahilini, anaendelea na maisha mengine.
Ndio.
Kwa hilo ndo tatizo, lakini sio wote. Kuna watu ambao tukizungumzia labda wakina Ibra, labda wakina Mwakinyo na watu wengine Twa, na watu wengine nadhani wana hivyo vitu.
Natoa. Okay. Lakini kwa picha kawaida mnaonekana mna mashabiki wengi sana. Kama mkienda kupima face off, kwa nini hamtaki kuwageuza ile kuwa hela?
Mashabiki, unajua mashabiki siku zote sisi mashabiki zetu ni watu ambao wanatusapoti tukiwa na fight.
Okay.
Mashabiki walio wengi wa boxing tunakuja labda na mashabiki 100 sijui mia ngapi, lakini ukishamaliza fight ujue hamna kinachoendelea. Watu hata kama walikuwa wanakusapoti kwa kitu chochote kidogo, lakini ukishamaliza fight ujue uko mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo unaanza tena kuwaso chini, bwana simu nyingi zinakuwa, oya nirushie 10,000 sijui, nirushie elfu ngapi sijui, nirushie, unajua sababu tena hamna mwendelezo. Ndio kunatokea vitu kama hivyo.
Ndio. Sasa nieleze kuhusiana na matchmaker. Ni watu namna gani? Sababu kuna mtu anasikia matchmaker, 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 matchmaker. Ni mtu wa namna gani? Au ni watu wa namna gani?
Matchmaker ni watu ambao wale wao ndo wana force au wanapambania jambo fulani. Kama nitazungumzia mimi hapa sasa nitaletewa fight na mtu ambaye amenitafuta tu, anijui simjui, atanipigia simu na kuniambia Nasibu, kuna fight labda Uingereza, labda nchi tofauti tofauti. Kwa mimi kiasi changu mimi nitachukua hiki hapa, kiasi chako itakuwa hiki hapa. Yaani hey, imekuwaje? Tunakubaliana. Kama tumekubaliana is okay, tunaenda kufanya hiyo kazi. Kama kazi itakuwa ngumu, basi atatafuta bondia mwingine. Kwa hiyo hao ni matchmaker ambao hata Bongo sasa hivi naona wapo wengi. Ndio maana unakuta hata mabondia wengi Tanzania hawachezi chezi kwa sababu sasa hivi ndio kuna michezo hiyo.
Okay.
Wao kila mtu anamwangalia bondia anayemweza.
Kwa hiyo kuna dola 2,000 hapa tunatoka cheza kwa dola 5,000.
Dola 5,000, dola 2,000, dola 1,000, anajua kabisa hapa. Yeye anaweza akawa dola 5,000 lakini akakwambia unacheza dola 2,000.
Yeye anachukua dola 3,000.
Na hapo hapo katika hiyo 2,000 yako anayokupa, na yeye hapo hapo naye anahitaji tena.
Yaani dola 5,000 anachukua dola 3,000. Alafu dola 2,000 ya kwako. Alafu katika dola 2,000 hiyo anataka labda dola 500 au umpe.
Kwa sababu wewe hujui kama dola 5,000.
Lakini kwenye mkataba si unaandikwa?
Mkataba watu si wanabadilisha tu. Mkataba sio issue kwa sababu mkataba yeye analetewa, yeye ana edit tu. Yapo sawa.
Kwa nini wale watu wenyewe wasiwatafute nyinyi mabondia? Kwa sababu si mnazo email zenu, wanajua kabisa namna gani wa kuwapata. Kwa nini wao lazima watafute matchmaker?
Jinsi nilivyoangalia watu wa nje sana, matchmaker wa nje. Nadhani wale matchmaker wa nje wanatafutana matchmaker kwa matchmaker. Anaangalia Tanzania kuna mtu gani ambaye yeye anafanya naye kazi.
Okay.
Na mtu anayefanya naye kazi huyo huyo hujua abadilishiki. Naweza nikamfuata hata mimi nikamjua kabisa huyu ndo anayetafuta fight, nikamfuata mimi, aniface mimi, lakini ataniambia mimi siwezi kufanya kazi na wewe, mwambie fulani.
Mpaka mtu fulani. Okay.
Akishaniambia mimi wewe ndo yeye umpe taarifa, yeye atanipa taarifa, afu mimi nitajua ni force vipi. Lakini yani lazima nipite kwa yule mtu ambaye yeye anafanya naye kazi.
Okay.
Hiko ndo kinakuwa tatizo.
Kwa hiyo matchmaker yapigana lakini anapata mzigo mwingi kuliko wewe unaocheza.
Kwa sababu wewe si haujui, wewe kwa sababu wewe unaletewa fight tu, lakini unaona mi dola 3,000 labda inanitosha.
Ukimpa hii mnabaki na 2500 kwa sababu yeye ndo kakushakwambia hivyo 2000, kumbe yeye mwenzako tayari. Na hata ukienda kule,
Shavuta mpunga. Shavuta mpunga mwingi.
mkienda kule kwa sababu hamwezi kulipwa hivi, wote mnaona. Matchmaker wanalipana wenyewe.
Inaonekana chumbani bwana, mzigo wako hapo.
Ehe, wapo fresh.
Na yule matchmaker wako akitoka na kukabidhi bwana hela yako hiyo hapo.
Mnaenda mliokubaliana, ehe, mliokubaliana ile ile.
Ah, tuondoke nyumbani.
Haya, nigewe katika hela yangu unamgea na hela yake,
Shughuli inakuwa mmemalizana.
shughuli imeisha. Tayari wewe ushapigana kwa 2000 lakini mwenzako kashapata 3000 na umemuongezea. Kwa hiyo anakuwa tayari yeye anakuwa kasha kupiga nyingi kuliko yeye ambaye uliopigana.
Ishatokea siku moja kutaka kumpiga matchmaker? Yaani wewe kumpiga matchmaker.
Mimi sijawahi kutaka kumpiga kwa sababu hivyo vitu, kwa sababu nilishaendaga Uingereza mwenyewe. Sema matchmaker alikuwa hapa Bongo akaniambia, Nasibu, kuna fight Uingereza, una visa? Nikamwambia ninayo. Basi nataka uende kwa sababu mimi wiki ijayo nataka nende na Cheka. Nikamwambia basi haina noma, mimi nitaenda. Sema sasa kuna mzigo wangu atakupa, utaniletea. Kuna hela yangu atakugea uniletee. Nikamwambia poa, haina noma basi. Lakini nikajiuliza hela gani ambayo wewe nikuletee mimi wakati wewe ushaniambia unaenda tena kule, kwa nini usiende kuchukua mwenyewe?
Mimi nende Uingereza.
Lakini nikaitikia. Nikamwambia fresh. Nikafika hadi Uingereza. Nikacheza ile fight. Sasa kucheza ile fight, yule mtu sijawahi kufanya naye kazi mimi. Ile ndo mara yangu ya kwanza kuniona. Nikamuonyeshea kazi kwa yule bondia ambaye alinitafutia, yule Mwingereza. Yaani kufika pale tumemaliza ile fight, akaniambia da, nipe mkataba wako. Nampa ule mkataba, akaniambia ah, so huu sio sawa. Kuna hela hapa unatakiwa umpelekee, lakini usimpelekee. Hii mimi nataka wewe kwa sababu umenifanyia kazi ambayo mimi umenifurahisha, hii hela kaa nayo wewe, baki nayo wewe. Akikwambia chochote kwa ile ilikuwa ni dola, ilikuwa 3000.
Bei gani ilikuwa? Akamwambia chukua yote.
Kaniambia wewe chukua, yani dola 3000 wewe, kwa sababu ndio ilibaki na yeye. Chukua yote ile hela.
Uliporudi huko
Niliporudi huku nikakutana naye airport, nikampa hela ambayo tuliokubaliana. Au kawa mzozo.
hapo hapo airport.
Kachukua kwenye gari, kwa nini akupe, ama ndo kanifuata na gari yake. Kwa nini akupe hela? Kaambia sasa mimi si ndo kanigea, sikia mpigie simu.
Muongee.
Ehe, muongee. Haiwezekani. Sijui ni na nini? Ah, mimi alonikabidhi hela kweli kanikabidhi hela nilete huku lakini za Cheka. Kaniambia Cheka alitaka hela labda lakini ndio hizi mpelekee. Hela yako wewe ulioniambia nikuletee mimi hajanipa, mpigie. Kampigia simu nakwambia mimi sijampa. Ikawa imeishia hapo. Nikaona da, kumbe kweli.
Wanapata hela kupitia mgongo wenu.
Kumbe wanapata hela kupitia kwetu sisi.
Mtu arushi jebu wala light connection tu.
Yani ni maneno tu. Nikaona kwa hiyo yani nisingejifanya kitu kizuri, labda ningepigwa raundi ya kwanza, raundi ya pili, labda ule mzigo wote ningemletea yeye. Bado ingekuwa imekula kwetu sisi. Kumbe wana njia nyingi za kupata hela.
Tueleshe wewe ni bingwa, umeshachukua mikanda mingi sana. Labda mtu anataka kufahamu kuhusiana na zile belt. Je, unaruhusiwa kuuza? Lakini pia huwa zina thamani gani? Kwa sababu tunasikia dola 5,000, tunasikia mkanda dola 1,500, dola 2,000, kila kutokana na aina ya mkanda.
Haina mkanda.
Fahari yako ni kuwa nao ama kuna nyakati unaweza ukauuza?
Mkanda jinsi ilivyo hii ni kitu ambacho kinakupa thamani tu. Lakini uweze kumuuzia, niseme je kuuzia wewe wote ufanya nini? Lakini mimi mwenyewe ninaupigania pale. Napigana ili nipate mkanda. Ile mkanda yani sasa kama tu umegewa tuzo tu fulani, yani heshima yani. Upo ndani tu nimeuweka kwa hii yetu ya Kitanzania Tanzania. Lakini maana sisi tunachukua mikanda afu tunaiweka ndani tu, haina issue. Lakini kwa ile mikanda ya Ulaya wenzetu ya sijui WBC, WBO, IBF, mikanda ya kidunia ile ambayo ndio ina thamani kubwa, ambayo wanapigana, mkanda upo ndani lakini anajua kabisa huu kuutetea kwangu huu unanipa hela.
Ndio.
Kwa mtu ana mikanda kibao ndani, yani kachukua tu kila
Fight anabeba.
Fight anabeba mikanda tu. Kila mkanda wake ashautetea mara zote tu, ipo ndani mikanda mitatu, aina yote mikanda na yeye. Kwa hiyo ni watu ambao mikanda yao wanaitetea mara kwa mara wanapata hela. Lakini ya kwetu sisi hapa Tanzania ukishinda ndo mkanda wako moja kwa moja yani. Kutetea tena sijui ipo, hamna masuala hayo. Yaani labda itokee labda unaweza kutetea tetea mkanda wako, labda una management
Nzuri.
Ehe, ndio hata ukiwa nao hauna faida yoyote.
Hakuna mtu ambaye anasema mimi nautaka huo.
Utagewa hela yako ya kila siku kama unalipwa ile ile tu. Ili mradi tu ukae nao, hata ukiuchukua utabaki ndani. Lakini wenzetu kule wanapambana, ndio maana hata mimi nakaa nafikiria da lini nitamiliki WBC. Kishapata nafasi moja ya kucheza Namibia WBC, sema nilipoteza kutokana mtu ukiwa ugenini kushinda na kuaga changamoto sana.
Wanasemaga mnauzaga. Sema wana mnauzaga fight.
Swala la kuuza kwa upande wangu mimi sijawahi kufuatwa na mtu nikaambiwa nikauza. Sijawahi, nisiwe muongo. Mimi mapambano ninaopigwa huwa napigwa kweli. Nikipigwa unajua mimi napigwa kweli. Lakini sio hakuna mtu ambaye anayenifuata eti ananiambia tujue nifuate hela.
Lakini zimo hizo, zipo.
Nasikia. Lakini mimi sijashuhudia, lakini nasikia kama mtu naweza kuwa kuna mtu alinishaniambia kuna fight lakini unatakiwa Ukapigwe.
ukapigwe. Na huo unalipwa mara mbili, si ndio? Unalipwa kupigwa na unalipwa hela yako ya fight.
Mimi sijajua.
Namna yeye alivyokueleza.
Yeye aliniambia wale wanataka bonde ya kupigwa. Wao tu wanataka wakampige, nikamwambia mimi nimeamua niachane nayo. Nikamwambia poa, kama kupigwa mimi sio mtu wa kupigwa. Unakuta tukaishia hivyo. Sasa sijajua kama ukipigwa tayari
hela yako inaongezeka.
Inaongezeka ama ile ile, nadhani itakuwa labda inaongezeka kwa sababu, lakini mimi sina uzoefu kwa sababu sijui.
au ndio ile ile mliokubaliana? Okay.
Yani mimi sijui kwa sababu mimi ukiangalia kama kupigwa nimepigwa knockout sijui mapambano matatu nje. Nao nimepigwa kweli kihalali.
Hiyo no doubt hiyo, pigwa kihalali.
Hiyo nimepigwa kihalali kabisa, mimi mwenyewe naona. Lakini mapambano nilomaliza yote walikuwa wananipiga lakini kwa kuonewa kwa sababu nyumbani. Lakini matatu nilipigwa kihalali kabisa na nakili kabisa.
Zamani ngumi zilikuwa zipo Keko. Yaani mtu akitaja bana mtoto wa Keko tunaamini huko Keko huko zinachomoka sana. Lakini this time around Mabibo tunasikia Manzese. Nieleze namna ambavyo mlibadilisha huu upepo kutoka Keko akuja Mabibo. Leo hii mpaka mtu akitaja ngumi kitu cha kwanza anafikiria Mabibo, afikiri tena Keko wala sehemu nyingine. Mliwezaje kuchange hii moment?
Katika watu ambao waliobadilisha ngumi kuzileta huku miongoni ni rika letu sisi, ndo kuzibadilisha kutoka Keko, sababu sisi tulikuwa tunapigana sana na watu wa Keko fight za zamani. Yaani ukiachana na wakina Rashidi hao walikuwa shapoteaga poteaga, ndio walikuwa wanamalizia malizia yani. Kwa hiyo kulikuwa na kina Mudi Matumla, kuna kina Juma Fundi, sijui kina Anthony Matiasi, sijui huko umeona. Kwa sasa sisi tulikuwa tunachipukia ndio walikuwa wapinzani wetu. Kwa hiyo tulikuwa sisi tunaenda Keko kule tunawapiga, tunarudi kwetu. Kwa hiyo sisi tulikuwa huku Mabibo sisi tulikuwa tucheze. Kwa sababu ngumi ndo zilipokuwepo ndo zilikuwa zinaandaliwa kila baada ya miezi kule ndo utasikia Keko kunapigwa ngumi sijui Temeke huko, yani ng'ambo za huko. Kwa hiyo sisi tulivyoanza kubadilisha kuwapiga piga tu na sisi tukapata mwamko yani tukaanza kuandaa mapambano huku nao wakawa wanakuja huku. Sasa ndo kitu ambacho kilichobadilisha.
Okay.
Kwa sababu mabondia tukawa tunawapiga na sisi sasa kuandaa mapromota wetu wakawa huku wanaandaa. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kikawa.